Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam imetupilia mbali pingamizi lililowasilishwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu. Lissu ambaye aliwasilisha pingamizi mahakamani Septemba 8 mwaka huu akihoji endapo Mahakama Kuu Masjala Ndogo ya Dar es Salaam ina mamlaka ya kusikiliza kesi ya uhaini. Uamuzi huo umetolewa leo Septemba 15 na kiongozi wa jopo la majaji watatu Dastan Ndunguru baada ya kupitia hoja za mshtakiwa na upande wa mashtaka. Jaji Ndunguru amesema pingamizi lililowasilishwa na Lissu halina mshiko na kwamba mahakama hiyo inalitupilia mbali. Baada ya kutoa uamuzi huo, upande wa mashtaka ukiongozwa na Nasor Katuga umeiomba mahakama hiyo impatie nyaraka zote alizilalamikia kuwa hajapewa. Hata hivyo, Jaji Ndunguru alikubaliana na ombi la Katuga na kuelekeza nyaraka alizoomba mshtakiwa huyo zikiwemo za viapo vya kulinda mashahidi. Naye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara John Heche amesema viongozi na makada wa chama hicho hawatakata tamaa na kwamba uwepo wa kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wao wa taifa Tundu Lissu imeongezea morali ya kupambana kudai mabadiliko nchini. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye viunga vya Mahakama Kuu Tanzania Masjala Ndogo ya Dar es Salaam, Heche amesema mtu yoyote mwenye moyo mwepesi pengine ingeweza kukata tamaa kwa kile kinachoendelea, lakini wao hawatarudi nyuma kamwe. Kauli ya Heche inakuja muda mfupi baada ya mahakama hiyo kutupia mbali mapingamizi yaliyokuwa yamewekwa na Lissu dhidi ya Jamhuri kuhusu mwenendo wa kesi inayomkabili na hivyo kutoa nafasi ya kesi ya msingi kuanza. Mimi ni Zulfa Omar, tupate taarifa zaidi.
Ukiwa na moyo mwepesi utasema kuna sababu kabisa za kukata tamaa kuendelea na mambo haya. Lakini ukiwa mtu imara, unajua kwamba haya yaliyofanyika hapa yanakuongezea sababu zaidi ya 10,000 kupambana zaidi ili tuondoe mfumo huu. Kuna mambo yamejitokeza ambayo yameshangaza sana. Kwenye kesi za criminal, kunapokuwa na dauti ndogo, kunapokuwa na makosa kidogo, huwezi kuipa faida jamhuri, unampa faida yule ambaye alikuwa amefanyiwa hayo makosa. Huyu ni Tundu Lissu ambaye sauti yake inasikika dunia nzima. Watu wetu kule vijijini kwa mazingira kama haya wanaonewa kiasi gani? Tulikuwa ndani humo. Majaji wanasema Lissu aliibua hoja ya kwamba kulikuwa na maahirisho. Kati ya maahirisho 13 hakimu hakuandika mara 10 kwa nini ameahirisha kesi. Mara 10. Unapozungumzia mara 10, siku 14 kila ahirisho moja, unazungumzia siku 140 ambazo hakimu ameahirisha kesi bila kusema kwa nini ameahirisha kesi. Jaji anasema au majaji wanasema hawajui imemwathiri vipi Lissu. Yaani kukaa ndani siku 140 gerezani bila hakimu kueleza amekurudisha gerezani kwa sababu zipi. Hakimu anasema, I mean jaji anasema hajui imemwathiri vipi Lissu au hajui imetuathiri vipi kama chama au kama Watanzania. Kwangu mimi hili ni jambo la ajabu sana.